Zangu, kumpata mbunge sio jambo dogo. Kumpata mwakilishi anayekwenda kuwawakilisha bungeni ni jambo serious. Tumekusanyika hapa kutafuta kiongozi. Mahali pengine nimesema tuko sita hapa. Katikati yetu hapa kuna mfanyabiashara, kuna mwanasheria, kuna mchungaji, kuna mwalimu, kuna mwingine ni mtawala. Hatujaja hapa kuchagua mchungaji kwa sababu hili sio kanisa, pamoja na kwamba tunamhitaji mchungaji. Hatujaja hapa kuchagua mwanasheria pamoja na kwamba tunamhitaji mwanasheria. Hii sio mahakama, hatuzungumzi kesi hapa. Hatujaja hapa kutafuta mwalimu kwa sababu hili sio darasa, hatupo kufundisha wanafunzi. Hatuchagui administrator kwa sababu hakuna kitu cha kuadminister. Tumekuja kuchagua kiongozi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutunga sheria, kazi ya pili ni kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Kazi ya mbunge, anawawakilisha watu wake, anawasikiliza watu wake, wana changamoto gani. Tumekuja kuchagua kiongozi, na mbunge anawajibika katika maeneo manne. Anawajibika eneo la kwanza kwa nchi yake, anapaswa kuwa mzalendo. Nilipokuwa mbunge mlinipa, nilikuwa mzalendo kwa nchi yangu, ndio maana nilitetea rasilimali zilivyopotea. Mbunge anawajibika kwa dhamira yake. Dhamira yake inasemaje na utu wake kwa watu wake? Mkimtazama huyu ni mwongo, ni mkweli? Nimesimama, niliwapigania wamachinga, nilisimamia haki wanyonge wanavyoonewa, nilikuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Na mbunge anawajibika kwa wapiga kura wake. Katibu hapa amesema nyinyi mnataka mtuchague mmoja wetu, lakini mpite huko msikilize wananchi wanasemaje, msisikiliziwe wananchi wanamtaka kiongozi wa namna gani. Mimi nataka kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, nataka kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu, ili keki ya taifa tufaidi wote. Na mwishoni, mbunge anawajibika kwenye chama chake, anapaswa kujua falsafa, itikadi, mrengo na ilani ya chama chake, ili akitoka kupambana na wapinzani pale atoke anakijua chama chake. Ndugu zangu, mnajua nilikaribishwa Ikulu kwa heshima kubwa na chama hiki. Rais akasema mlete Msigwa, mlete Msigwa, kwamba nije nifanye kazi ndani ya chama hiki. Timu yoyote inavyomsajili mchezaji bora huwa inataka cheza, haimweki benchi. Simba, Yanga walimchukua Chama kutoka Simba, hawamweki benchi, wanataka cheze mpira. Mbappe walimpeleka cheze mpira, si akae benchi. Nimekuja kumaliza kazi kubwa ya kutaka Iringa iwe jiji. Mimi nimekuwa mwanzilishi wa hoja ya uwanja wa ndege, namshukuru Mungu hoja ile imeenda. Mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya bypass. Mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya Msembe. Wakati ule naingia madarakani, shida ya maji ilikuwa kubwa hapa. Watu mlikuwa mnakufa na kipindupindu. JR wanajenga, ilikuwa ni kipindi changu. Stendi imejengwa kipindi changu. Machinjio imejengwa kipindi changu. Nikizungumza mambo ni mengi. Watu wa Mafifi mlikuwa mnafukuzwa mbomoe nyumba zenu kule juu. Nilisimama imara kuwatetea kwa sababu mimi ni sauti ya wasio na sauti. Ndugu zangu, nipeni kazi. Ile bunduki wakati niko kwa mama wa kambo niliyokuwa nawapiga, nimegeuza sasa napiga upande huu. Mniunge mkono niendelee kuwapiga, na ndio maana Mbowe yuko wapi? Mnamsikia sasa hivi? Chadema iko wapi? Mnaisikia sasa hivi? Ile bunduki napiga, na mahali pengine nalikuwa kipofu, sasa naona. Msinihukumu nikiwa kipofu, mnihukumu saa hizi wakati naona. Msizungumze mambo ya zamani. Na alikuwa kipofu upande ule, niko huku. Ikifika tarehe 4 msishawishiwe na mtu. Hapa tumekuja kutafuta kiongozi, na kiongozi ni Peter Msigwa. Na Mungu alivyoweka mkono wake mzuri, tukisema Samia wao mnasemaje? Bora mnamnunia na Dr. Samia, jamani amefanya kazi nzuri. Tukisema Samia, na mimi kwenye karatasi ya kula tarehe 4 ni namba 5. Tukisema Msigwa, mbona mnapunguza sauti, mnanibania?
Msigwa, hapo ndio pazuri. Msifanye makosa, mnapata kiongozi ambaye hamwendi kumjaribisha. Mlishaona, mlikuwa mnaona nikiwa bungeni kazi ninayofanya nitaendeleza, kwa sababu sasa siko kwa mama wa kambo, niko serikalini ambako nitakuwa niko salama.
Muda.
Msifanye makosa.